Kerwa, shida kubwa inayotusumbua umeona mwenyewe kwa macho, hukutaka kuambiwa hali ya sura ya barabara ilivyo.
Ndio, nimeona, nimeona, nimeona,
Tunateseka sana ndugu zako, wazee wako, vijana wetu, hasa mama zako wakiwa wamepata ujauzito.
nimeona, nimeona baba.
Tuna tabu kweli kweli.
Mimi nayachukua yote hayo kwa sababu nimeona mwenyewe. Najua hata mnapo shule nimeona changamoto na hii tutapambana nayo, hatushindwi baba.
Naam.
Muda mfupi tutaweka mambo sawa.
Sawa.
Serikali ya Mheshimiwa Mama Rais Samia Suluhu Hassan iko kwa ajili ya kutumikia wananchi, tutashughulikia, tutaangalia masuala ya afya na mambo mengine.
Hata naam. Kwa hiyo tunasumbuliwa sana.
Ndio.
Yaani boda boda ukimtafuta shilingi 40 mpaka 30 mpaka 20. Tena ndio anakujua hivyo.
Ndio.
Wanasumbuliwa kweli kweli. Leo umekuja wewe, kilio chetu tunakukabidhi.
Ndio.
Tunakukabidhi kilio chetu uone kwamba watoto wetu wanateseka kwa ajili ya hospitali.
Kuna changamoto zipo, lakini nimewaona mko macho na mko mbele kabisa, Wanasegese kutaka kujikwamua na hii changamoto. Hongereni sana. Maana kila siku tunaambiwa kilio na nani na mwenyewe.
Na mwenyewe.
Nimefurahi, nimesikia mmechanga, mmenunua mifuko ya saruji na jitihada nyingi mmezifanya. Lakini pamoja na kuja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa pale, mmemsikia ametoa maelekezo kwamba sasa hii shule badala ya mzigo kuwa nao Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameubeba yeye.
Yeye mwenyewe.
Na kwa kuubeba yeye, mimi ndiyo msaidizi wake. Kwa hiyo mliona natoka toka naongea na simu ili leo leo hapa tuhakikishe tunaanza kufanya kazi.
Inshallah Mungu kazi. Vile vile kina mama
Kwa hiyo nimeshatekeleza Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimepata gari la jeshi, wanajiandaa pengine kesho kesho kutwa wataanza kuleta vifaa. Lakini pia tunafanya utaratibu vijana wetu wa jeshi la akiba waje wakae hapa. Mko tayari kuwalinda na kuwalinda?
sana
Kwa vijana wetu wa jeshi watakuja kuweka kambi hapa kuhakikisha haya madarasa yanasimama.
yanafanyika.
Tutakachoomba tu viongozi mtusaidie wawe salama, wale na waishi vizuri, na hali ya hewa naiona hapa ni nzuri. Mheshimiwa Diwani, hilo linawezekana?
Na
Basi tutakuletea vijana na viongozi wote na wananchi kwa ujumla, tufanye msaragambo wa kufungua ile barabara pembeni na juu.
najua
Kama mtaweza kulifanya hili zoezi kesho, kesho kutwa vifaa vianze kuja, na ikiwezekana hata leo mkianza kujipanga jioni, eneo hili lote likafunguliwa barabara, naamini kazi yetu tutaifanya vile ambavyo tutakuwa tumepanga. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pamoja na hayo tutaendelea kujipanga zaidi, na mimi mwenyewe niwaambie, kwa sababu nimeshakuwa nikimkoa, hamtanikosa hapa. Kila wiki mtaniona niko hapa ili tuhakikishe hii shule inafanya nini? Inasimama.
inakamilika.
Lakini la mwisho, nimesikia kuna mwalimu anayejitolea. Yuko wapi yule mwalimu?
Wapo wawili.
Wapo wawili. Hili nalo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama ulivyotupa maelekezo, tumefanya utaratibu, nimeshaongea na mkurugenzi tuone utaratibu hata wa kupata ajira ya muda ili waweze kuendelea kutoa huduma, lakini nawahakikishia nitawaletea walimu kwa ajili ya kuungana nao baada ya haya madarasa kuwa yamekamilika. Asante sana.
Kazi kubwa na nzuri ambayo amefanya. Tumezoea kuona wananchi wanafata maendeleo, lakini sasa maendeleo yanawafuata wananchi. Si rahisi kuona sehemu kama hii kuna ujenzi wa madarasa 7 na miradi mingine ya maendeleo inaendelea. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kufikisha maendeleo sehemu zote ambazo zinahitajika kufika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umemsikia Mheshimiwa Diwani changamoto ambazo amezielezea, na mimi na timu yangu baada ya kutuambia kwamba unakuja wilaya ya Mkuranga tukasema haiwezekani. Ni lazima tukufikishe sehemu ambazo sisi tunaenda na mapanga ili tuweze kufika na wewe ujionee. Maana kila baada ya hatua mbili kazi yetu ni kushuka, kusafisha njia na kuweza kuwafikia wananchi. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, umewasikia wenyewe wananchi wa eneo hili. Ni mkuu wa mkoa wa kwanza kuweza kufika eneo hili. Kwa hiyo tunakupongeza sana. Tunakupongeza sana kwa jitihada hiyo, lakini pia kuwa kiongozi wa mfano unaofuata wananchi. Kwa kweli tunakupa hongera sana, lakini pia tutaweza kupata faraja kubwa baada ya kuona haya ambayo yamesemwa leo yanakwenda kutekelezeka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi wa Kisegese wanataka maendeleo na maendeleo ndiyo hayo ambayo umeyatolea maelekezo leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wananchi wenzangu wa Kisegese tukukaribishe sana, tukukaribishe tena. Leo isiwe ndiyo mwisho, na imani utakuja tena ili kuweza kusukuma gurudumu la maendeleo.